Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukutana hapa tena katika siku ambayo sio ya kawaida kwa darasa yetu, lakini kwa sababu ya dharura ambazo zimejitokeza, tulibadilisha siku kutoka Jumapili kuja Alhamis, lakini Alhamis iliyopita tukapata dharura, na Alhamis hii pia ya kesho tuna dharura. Kwa hiyo Sheikh Jumaa akaona kwamba lazima nije leo, sababu unaona dharura naona zimeanza kuwa nyingi. Kwa hiyo mada yetu ya leo tulikuwa tunaanza kuzungumzia mlango wa 6 katika masala yanayohusiana na hawala, lakini tuliahidi kwamba tutazungumzia bai'ul istisna. Na ilikuwa nimeandaa kitu kikubwa kidogo cha bai'ul istisna, lakini nimekosa muda wa kukiprinti kwa sababu nimetoka kwenye kipindi sasa hivi, nimekimbizana kimbizana kuandaa hii machache haya alfarqu baina salam wal istisna, ambayo tutayazungumza haya insha Allah, alafu tutaanza kidogo mlango wa hawala insha Allah. Alhamis ijayo tutaendelea na darasa yetu insha Allah. Tulizungumza kwamba bai'u salam ambayo muundo wake ni pesa kutangulia, alafu baadaye kuletwa bidhaa ambayo watu wamekubaliana, na bidhaa yenyewe lazima iwe inaweza kudhibitika kwa sifa, kwamba unaweza ukatoa sifa unazozihitaji katika ile bidhaa na zile sifa zikaweza kuipambanua au kuitofautisha ile bidhaa na bidhaa nyingine, kiasi ambacho ukizitaja tu zile sifa kila mmoja anajua kwamba huyu mtu ametaka kitu cha aina gani. Lakini kama unanunua bidhaa ambayo haiwezi kudhibitika kwa sifa na unanunua kwa njia ya bai'u salam, hairuhusiwi, kwa sababu itakuja kuleta ugomvi kwa bana, hii sio mimi nilotaka bana, mimi nilotaka ni kitu fulani. Sheria inasema lazima iwe hiyo bidhaa inaweza kudhibitika kwa sifa. Sasa anayehitaji bidhaa ataje sifa anazozihitaji. Ikiwa yule muuzaji atakubaliana na hizo sifa na ana uwezo wa kuileta hiyo bidhaa kwa sifa zilizotajwa, basi hapo ndiyo biashara itaweza kufanyika na itaruhusiwa kufanyika biashara hiyo. Kwa ufupi, hiyo ndio bai'u salam. Na bai'u salam kama tulivyosema, ukiiangalia kwa haraka haraka sura yake ni katika aina za biashara ambazo haziruhusiwi, kwa sababu muuzaji anauza kitu ambacho hakipo. Kuuza kitu ambacho hakipo ni katika aina za biashara ambazo haziruhusiwi. Lakini bai'u salam imepewa hali maalum, ruhusa maalumu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya mahitaji ya watu jinsi wanavyohitaji ile Ile bidhaa, yani hiyo biashara. Watu wanahitaji muamala wa aina hiyo kulingana na mazingira yalivyo, ikaruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu mwingine asije akaja akasema basi sasa hivi kuna muamala mwingine ambao ni haramu wa riba kwa mfano, lakini watu wanauhitaji. Wewe tena huna nafasi hiyo. Mtume ndio alipewa nafasi hiyo ya kuweka sheria, sio wewe. Mtume ameondoka, Uislamu umekamilika, yale yale yaliyowekwa ndio yale yale. Lakini kuna baadhi ya mambo wanawachuoni wameyafanyia kiasi, wameyafananisha na hili aliloliruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu chochote kile ambacho Mtume amekiruhusu katika mambo ambayo hikma na sababu ya kufanyika hayo mambo zinafahamika, basi hapo pana uwezo wa kufanyika kiasi, tukafananisha hili na jingine ambalo litatujia. Ndio maana kama mnakumbuka siku tulivyoelezea bima ya afya na kwamba bima ya afya wanaochuoni wameiruhusu kwa dharura, wao wamechukua vigezo vinavyopatikana katika miamala kama hii ya bai'u salam. Baada ya kuidurusu na kuisoma vizuri bai'u salam iliruhusiwa kwa sababu zipi? Kwanza, bai'u salam ni biashara ya aina gani? Imeruhusiwa kwa sababu gani? Kwanza imekatazwa kwa sababu gani na imeruhusiwa kwa sababu gani? Hivi vigezo hivi walipoviona vinapatikana katika muamala kama wa bima ya afya, wanawachuoni wakafikia hatua ya kuruhusu muamala ule kama Mtume alivyoruhusu muamala wa bai'u salam. Wanasema kwamba bai'u salam, sababu ya kukatazwa biashara ya kitu ambacho hakipo ni kuzuia gharar. Gharar ni mtu kufanya kitu ambacho hajui matokeo yake yatakuwaje, nitakula au nitaliwa. Na nakumbuka, kama mtakumbuka vizuri, tulieleza tofauti yake, tofauti ya gharar na ile hali inayopatikana katika biashara. Sababu hata mtu anapofanya biashara akienda kutafuta bidhaa kuja kuleta sokoni, hajui kwamba akija sokoni atapata faida ama hatopata faida. Lakini hii haiitwi gharar katika suala la biashara, kwa sababu biashara ndivyo ilivyo. Wewe unakwenda kuchukua biashara, matarajio na muundo ulivyo ni kwamba utapata faida. Umenunua kitu shilingi 50, utakuja kukiuza shilingi 100. Ukija ukikuta soko limeharibika, kitu kile kinauzwa shilingi 40, hii ni hali tu ya soko. Lakini mtu akikwambia na kuuzia samaki yuko baharini, na kuuzia samaki yuko baharini, wanatoa mfano kwamba samaki yuko kwenye maji au ndege yuko angani, bana mimi nakuuzia yule, unamnunuaje? Mkikubaliana ukampa hela, alafu anamtafuta, alafu anaweza akaruka yule ndege amkose. Sasa wewe umenunua ndege, lakini huna uhakika kwamba ndege utampata ama hutompata. Hii ndio inaitwa gharar. Sasa katika bai'u salam wanasema vile vile bai'u salam ukiangalia kuna gharar kidogo, kwamba umetaja sifa za kitu ambacho unakihitaji na muuzaji amekuhakikishia atakuletea kwa sifa hizo ulizozihitaji, lakini upo uwezekano wa kukuletea ikawa baadhi ya sifa hazipo. Si tunaelewana? Kwa hiyo wanawachuoni wakasema ndani ya bai'u salam pia kuna shay'un min al-gharar al-yasir, kuna gharar ndogo. Kwa nini inakuwa ndogo? Kwa sababu wewe una uhakika kwamba utaletewa kitu ulichokiainisha kwa sifa, lakini haiwezekani sifa zikawa hazipo. Wewe unaagiza gari Japani, unasema bwana nataka gari sijui Toyota aina fulani, namba fulani, ya mwaka fulani.
Matarajio kwa asilimia nyingi kwamba utaletewa gari yenye sifa hizo, lakini haiwezekani mtu akakufanyia uhuni akakuletea gari ambayo haina hizo sifa. Upo uwezekano, lakini ni mdogo sana kwa sababu ya aina ya biashara. Mtume akaruhusu muamala huu kwa sababu kwanza wanasema Mtume aliruhusu kwa sababu gani? Gharari inayopatikana, inayodhaniwa kupatikana kwenye bai'u salam ni ndogo sana. Kwa sababu gani? Tumeshakubaliana sifa, tumeshakubaliana na wakati, tumeshakubaliana aina ya kitu na jinsia ya kitu. Kwa hiyo gharari ikipatikana itakuwa ndogo sana. Kwa Mtume akairuhusu. Kwanza Mtume karuhusu, pili gharari inayopatikana pale ni ndogo sana. Kwa hiyo sababu ya kuharamishwa nini? Ni gharar. Sasa wanawachuoni wakaja kwenye bima ya afya. Asili ya bima ni haramu. Hakuna anayesema bima hizi za kibiashara ni halali. Watu wote wanasema bima za kibiashara ni haramu. Lakini sasa kuna baadhi ya bima ni vitu ambavyo wanadamu wanazihitaji. Sasa wanarudi, sababu ya uharamu wa bima nini? Sababu ya uharamu wa bima ni gharar, kama iliyopo kwenye bai'u salam. Lakini Mtume ameihalalisha bai'u salam kwa sababu ya haja ya watu, kwamba usiporuhusiwa muamala huu watu watapata shida sana. Kuna mkulima anataka kuandaa shamba, hana hela, atafanyaje? Kwa hiyo ikaruhusiwa bai'u salam. Sasa kuna watu, kuna Waislamu matibabu, gharama za matibabu hawaziwezi kulingana na gharama zilivyokuwa kubwa sasa hivi, lakini akijikunja kunja anaweza akapata bima akalipia 200,000, 300,000, bima ya mwaka mzima akapata matibabu. Ni muamala huu watu sasa hivi wanauhitajia, kuna dharura. Wanawachuoni wakafananisha muamala wa bima na muamala wa bai'u salam, wakasema basi ikiwa katika eneo husika hakuna bima ile iliyotimiza masharti ya Kiislamu, bima zilizopo ni hizi za kibiashara, inaruhusiwa tu bima ya afya kwa sababu ya haja iliyokuwepo. Watu wameiga kwenye au wamefananisha bai'u salam na bima ya afya kwa mujibu wa kwanza sababu ya kuharamishwa, pili mahitaji ya watu, kama ambavyo bai'u salam Mtume ameruhusu kwa sababu ya mahitaji ya watu. Na ndio maana Mtume akaiwekea udhibiti, akasema man yuslif falyuslif fi kailin ma'lum wa waqtin ma'lum, atakayefanya bai'u salam afanye bai'u salam katika kiasi maalum na wakati maalum. Wakati lazima utajwe na kiasi kitajwe na thamani pia itajwe. Na bai'u salam lazima pesa itangulie, yani itoke pesa alafu bidhaa uje upewe baadaye. Tukasema kwamba zote zikikosekana alafu na nyinyi mnaita kwamba mmeuziana, itakuwa kuuziana deni kwa deni, hairuhusiwi, itakuwa ni haramu. Sasa bai'ul istisna mfumo wake unafanana na bai'us salam. Kwa sababu ya muda nikaona tu ni kopi mazungumzo ya tofauti ziko wapi kati ya bai'us salam na bai'ul istisna. Anasema aqdul istisna aqdun ma'a dhi sun'atin ala amali shay'in muayyan. Bai'ul istisna ni kuingia mkataba na mtu mwenye ufundi, maadhi sun'a, na mtu fundi wa kutengeneza kitu fulani, ala amali shay'in muayyan, kwamba akufanyie kitu maalum. Inawezekana yeye ni mwenyewe ni fundi au ana kiwanda ambacho ana mafundi wanafanya hizo shughuli, ukakubaliana naye akutengenezee kitu maalum. Watakunu madatu sun'i min as-sani'i, na ile malighafi ya kutengenezea hicho kitu ataitoa yule mtengenezaji.
Sio ataitoa yule mnunuaji, yule anayeagiza atengenezewe. Kalitifaki ala sun'i awani, kama kukubaliana na mtu akutengenezee vyombo, tengenezee sahani, tengenezee kitanda, tengenezee viti, au ahdhiya, au viatu kwa mfano, tengenezee viatu. Fa in kana al-ainu min al-mustasni'i la min as-sani'i fa inna al-'aqda yakunu ijaratan la istisna'a. Ikiwa ile malighafi ya utengenezeaji wa kile kitu anaitoa huyu anayetaka kitu, hii itakuwa ni ijara na wala sio istisna. Tunaelewana? Ijara nao ni muamala mwingine. Ijara ni mtu unaingia makubaliano na mtu akutengenezee kitu, lakini kila kitu unampa yeye, unampa wewe, yeye anakuja na ufundi wake tu, na unamlipa katika ile kazi yake ya ufundi wa kutengeneza kile kitu. Bwana, nitengenezee kitanda, mbao hizi hapa, misumari hapa, au bwana yeye niambie nataka kitanda cha futi 6 kwa 6. Ehe, ni unatengeneza kwa mbao ngapi? Ninunue misumari kiasi gani? Sijui ninunue polishi kiasi gani? Kila kitu unaenda kununua wewe, unakuja unamkabidhi, anafanya. Hii inakuwa ijara, sio istisna. Si tunaelewana? Ijara maana yake kukodisha, ndio maana ya katika Kiswahili. Lakini kukodisha, kuna kukodisha vitu na kuna kukodisha watu. Jamani, tunaelewana? Tuko kwenye istisna, lakini istisna ni muamala unafanana na salam kwa upande mmoja, unafanana na ijara kwa upande mwingine. Unapomwajiri mtu, unaona hata hilo neno unapomwajiri mtu, Waswahili ndio hasa wanatumia neno ijara kwa maana yake halisi. Waarabu sasa hivi wamebadilisha, mwajiriwa anaitwa muwadhaf, lakini sisi tunatumia neno mwajiriwa ambalo linatokana na ijara, ambalo ndio neno halisi, kwamba wewe unamchukua mtu, unakubaliana naye, utamlipa kwa kazi ambayo anakuja kukufanyia. Kila kitu unampa yeye, kazi yake kukufanyia tu. Kama wewe una duka lako, anakuja kuuza, wewe unamlipa kwa ile kazi yake ya kuuza, huyu ni mwajiriwa wako. Hii ni ijara. Halafu kuna ijara ya vitu, kwamba mtu ana gari, unaenda kumwambia bwana, nikodishe gari yako, unalipa pesa, unachukua gari kwa muda maalum, ukimalizika ule muda wa pesa yako unairudisha gari ya watu. Hii nayo ni ijara nyingine, lakini ijara ya vitu. Kwa hiyo kuna ijara ya vitu na ijara ya watu. Sasa tofauti ya ijara na istisna ni nini? Istisna, wewe unakwenda kwa mtu ambaye yeye ni fundi wa hivyo vitu au ana kiwanda cha kutengeneza vitu, unamwambia bwana, mimi nataka kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, utanitengenezeaje? Hivyo vitu mwenyewe anapiga mahesabu yake, anajua hapa material kiasi gani, nini kiasi gani, akwambia bwana, hivyo vitu nitakutengenezea kwa shilingi milioni 1 kwa mfano. Unaambia sawa basi, tengeneza, mnaingia mkataba. Kwenye istisna ambayo ni mmoja katika tofauti yake na salam, kwenye istisna kunaweza kusiwe na kutanguliwa hela. Pesa inaweza isitangulie. Mnaingia tu mkataba kukubaliana, nitakutengenezea, mnasaini mkataba, basi mimi nitakuletea hela hapo vitu vikiwa tayari, au nitakuletea hela baada ya siku mbili tatu, haina shida. Au na kuanzia basi katika hiyo pesa uliyosema 10% hapa, anza kazi. Wayanaqidu listisna bilijab walqabuli baina at-tarafayn. Istisna inafungamana, inaswihi kati ya watu wawili kwa kutumia ijab na kabuli. Kama tunavyofahamu, miamala yote katika Uislamu au mikataba yote katika Uislamu asili yake ni maneno, sio maandishi. Maandishi ni kuthibitisha yale mliyokubaliana. Kukubaliana ndiyo mkataba.
Na makubaliano katika Uislamu yanakuja kwa maneno mawili, kuna neno ijab na neno kabul. Ijab ni lile neno la kwanza linalotoka kwa mmoja ya wale watu wawili wanaoingia katika mkataba. Bwana, nitengenezee viti 10, shilingi ngapi? Huyu ameleta ijab. Yule bwana sawa, mimi nitakutengenezea viti 10 kwa shilingi 50,000 kila kimoja. Amekubali. Au huyu bwana anasema mimi bwana nataka viti 10. Viti 10 nitakutengenezea kwa shilingi kadhaa. Huyu bwana nimekubali, tengeneza, nitakupa hizo shilingi kadhaa. Neno la kwanza lililotoka kwa mmoja ya hawa wanaokubaliana linaitwa ijab, lile la kukubali la kuthibitisha mkataba linaitwa kabul. Hapa mkataba tayari umekamilika. Tukiamua kuandika sasa na kusaini ni kuthibitisha makubaliano yetu, kama vile ambavyo kwenye ndoa kuna ijab na kabul. Inatoka ijab kwa baba, inakuja kabul kutoka kwa mume anayeoa, au inatoka ijabu kwa mume anayeoa, inakuja kabul kwa baba anayeozesha. Sawa? Wakishamaliza ndio watu wanajaza hati za ndoa, ni kuthibitisha yale makubaliano ijab na kabul ambayo tayari imeshapita. Kwa hiyo kimkataba katika Uislamu tayari ushafungwa kwa yale maneno, sio yale maandishi. Yale maneno ndio mkataba, na tayari hapo umethibitika, kuna mashahidi, na ndio maana kwenye ndoa kuna mashahidi. Kule kwenye kuandikiana madeni pia Mwenyezi Mungu asema washidu shahidain, leteni mashahidi wawili washuhudie maandishi yenu ya madeni mnayopeana. Wa huwa aqdun lazim yushbihu salam. Mkataba wa istisna ni mkataba wa lazima, yani ni mkataba ambao ukishapita unakuwa lazima kutekelezwa na wale waliokubaliana. Kuna mikataba ambayo sio ya lazima kutekelezwa, lakini kuna mikataba ikishapita ni lazima kutekelezwa, haiwezi kuvunjika ila kwa makubaliano mapya ya pande zote mbili. Hakuna mmoja ambaye anaweza kusema mimi nimeghairi. Mkishakubaliana tayari ni lazim. Ndio anasema wa huwa aqdul lazim. Istisna ni mkataba wa lazima ambao unalazimika kutekelezwa na pande zote mbili. Yule aliyeahidi kutengeneza, aliyekubali kutengeneza atengeneze, na aliyekubali kulipa alipe. Kama kuna masala ya kuvunja huo mkataba, ndio tunakuja kwenye ile tuliyosoma kule nyuma, al-iqala, kuvunja mkataba ambao huu vile vile ni wa pande mbili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewashauri Waislamu, mwenzako akija kukuomba kuvunja mkataba basi kubali, si lazima, lakini Mtume tu anakushauri ili kujenga yale mapenzi. Inawezekana mwenzako anajuta kuingia kwenye mkataba, hauna maslahi tena kwake. Kama na wewe haujaathirika na huo mkataba, basi kubali. Ndio maana ya kusema lazim. Maana yake hakuna mmoja anayeweza kughairi peke yake, lazima kila mmoja atekeleze yale mliokubaliana. Mkitaka kuuvunja, lazima mkubaliane makubaliano mapya, ambayo hiyo ndio inakuja katika kitu kinaitwa al-iqala katika sheria. Wa huwa aqdu lazim yushbihu salam. Istisna ni mkataba wa lazima unaofanana na bai'u salam, li'annahu bai'u ma'dum, kwa sababu ni kuuza kitu kisichokuwepo. Istisna inafanana na salam kwamba ni kuuza kitu kisichokuwepo, lakin ujiza lilhajati ilayhi, lakini mkataba huu kama ulivyo salam umeruhusiwa kwa sababu ya haja ya wanadamu wanavyouhitaji. Kwa sababu wewe unataka kitanda, Inawezekana vitanda vya kununua keshi vikawa vina matatizo, au ikawa pesa hiyo ya kununua keshi huna, unaanza shilingi 50,000, unaambia Sheikh Muhammad bwana tengenezee. Sheikh Muhammad anaanza kwenda kununua mbao, anaanza kuzikatakata, wewe unaenda kutafuta hela nyingine. Hii ni haja. Sasa umeruhusiwa muamala huu kwa haja.
Wayaftariku anhu min haythu annahu la yajibu fihi ta'jilu thaman. Al-istisna sasa inatofautiana na salam kwa sababu kwamba katika bai'ul istisna hakuna ulazima wa kutanguliza fedha, ya kutanguliza ile thamani, hakuna ulazima huo. Lakini katika bai'u salam kuna ulazima wa kutanguliza pesa. Pesa itangulie alafu ndiyo kitu kije baadaye. Fayakfi fihi al-arbun, katika bai'ul istisna itatosha arbun. Kiswahili sisi tunahitaji kile kitangulizi kile, kishika uchumba sio kinaitwaje sijui. Al-arbun, arbun ni kutoa kitangulizi katika ile thamani ya kile kitu ambacho unatakiwa kukilipia. Kama ilikuwa ni milioni 1, sasa basi bwana mimi naanza 200,000 hizi hapa. Hii inaitwa arbun. Hii inatosha katika bai'ul istisna, si lazima utoe pesa zote. Walba'ithu ala aqdi salam shiddatu hajati albai'i ila nuqud. Tofauti nyingine hiyo, kitu kilichopelekea kupatikana muamala unaoitwa bai'u salam ni shida ya muuzaji anahitaji pesa. Si ni mkulima, yeye ndo atakuja anauza mazao ambayo atakuja kuyauza wakati wa mavuno. Sasa hivi yeye anahitaji pesa, ndio maana anakubali kuingia kwenye muamala wa bai'u salam. Walba'ithu ala aqdi al-istisna raghba wa hajatu almustasni ila shay. Kwenye bai'ul istisna ni yule anayetaka kununua kitu, haja yake ya kutaka kitu. Unapokuja wewe kutaka utengenezewe kitanda, mwenye haja ya muamala huu sio fundi. Wewe ambaye unahitaji kitanda ndiye ambaye una shida na hiki kitu, ambayo ni tofauti na bai'u salam. Bai'u salam, anayeuza ndiye mwenye shida, anahitaji hela, na ndio maana kunatangulia hela. Katika bai'ul istisna, mwenye shida ni yule anayehitaji kitu, sio yule fundi ambaye ndio anauza. Kwa hiyo hakuna ulazima wa kutangulia pesa. Si tunaelewana jamani? Sheikh, unanielewa?